Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na kuelimishana na kujuzana masala mbalimbali yanayohusiana na swala la talaka. Kama mnavyojua kwamba Muislamu aliyoko kwenye ndoa na amekuwa anataka kuingia kwenye ndoa, kujifunza masala haya ni muhimu sana, na hasa ukizingatia wakati tulionao imekuwa mchezo wa watu kuchezea talaka ama kutumia lafdhi hizi za talaka imekuwa ni kama vile maji ya kunywa. Watu wanatumia lafdhi mbalimbali, ikisha wanakuja kuuliza masala, nimesema hivi, nimeambiwa hivi, nini hukumu yake? Swali letu la leo, muulizaji anasema mtu ambaye amempigia simu mke wake na akamwambia ikiwa hukuja hivi sasa nitakuletea karatasi ya talaka tatu asubuhi. Huu ni mfano wa swali, lakini pia inaweza ikatokezea mume kumwambia mke wake, ikiwa hukunifulia nguo zangu nitakuacha, ikiwa nikirudi kazini hujapika nitakupa talaka, na mfano wa maneno kama haya. Ikiwa hukwenda kwenu basi nitakuacha. Akatumia maneno kama haya, au nitakuandikia talaka, au nitakupa talaka, mfano wa maneno kama haya. Na ikawa yule mwanamke hakufanya kile alichoambiwa, na yule mume hakutamka talaka au hakuandika talaka, nini hukumu yake inakuwa katika hali kama hizi? Aljawabu, ikiwa mume atasema nitakuletea karatasi ya talaka, au hukufanya kitu fulani nitakuacha, au hukwenda sehemu fulani nitakuacha, au ukitoka kwenda sehemu fulani nitakupa talaka. Ikiwa atasema, yani kasema maneno kama hayo, lakini ikawa hakutekeleza na kawa hakusema katika maneno yake kama hukufanya jambo fulani wewe umeachika, kama hukuja ndiyo talaka yako, hakutumia maneno kama hayo, basi itakuwa hayo maneno aliyoyatumia ni tishio la kuacha, ni kumtishia ama ni kuweka ahadi ya kuacha. Hukufanya jambo fulani nitakuacha, nitakuletea karatasi ya talaka, nitakupa talaka. Huku ni kuhofisha juu ya talaka ama ni kuweka ahadi ya talaka, wala sio talaka. Kwa hivyo hapa, fa in atammahu, ikiwa yeye ataitimiza sasa, manake akaandika ile karatasi au akatamka sasa kumwacha mkewe, tamma, hapo itatimia. Na kama hakutimiza, basi hapo hapatakuwa na nini? Hapatakuwa na talaka. Tunamwomba Allah atuelimishe tusiyojua na tujalie kuyafanyia kazi. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.